Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, ulimtuma mwanao atukomboe kwa mateso, kifo na ufufuko. Utume wake unaendelezwa kwa namna nyingi, lakini sisi wanao tuliokusanyika hapa tunaendeleza utume wa mwanao kwa njia ya Radio Maria. Tunakuomba uzibariki bahasha hizi na nia za wale wote walioziandika katika bahasha hizi walipochangia utume wa Radio Maria. Tunapozichoma bahasha hizi sasa, iwe kama sadaka kwa wale waliochangia utume huu wa Radio Maria. Ubariki nia zao, ufanikishe maombi yao kwa njia ya mchango walioutoa kwa njia ya bahasha au kwa namna nyingine. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bahasha hizo na nia za wale wote waliochangia zibarikiwe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amina. Mama Maria, tumaini letu mama, e mama mwema, ndiwe tumaini letu ewe mama yetu Maria, tumaini letu mama, Mama Maria, tumaini letu mama, e mama mwema, ndiwe tumaini letu ewe mama yetu Maria.
Tunatumaini kwako mama yetu,
Tunakuja mbele yako, tunaleta maombi yetu kwako. E mama,
utusikilize, utusaidie sisi wanao.
Anawasha tu kuwasha. Hapa unabonyeza
Tumaini letu mama, Mama Maria,
tumaini letu mama, e mama mwema, ndiwe tumaini letu ewe
mama yetu Maria, tumaini letu mama, Mama Maria, tumaini letu mama, e mama mwema, ndiwe tumaini letu, ewe mama yetu Maria.
Chukua bahasha mpe baba. Chukua yoyote tu. Mpe baba.
Hapa duniani kuna vishawishi vingi vinavyotusonga sana, tunashinda tukiwa peke yetu. E mama, utusimamie, tuvishinde vishawishi vyote. Tumaini letu mama, Mama Maria, tumaini letu mama, e mama mwema,
Asante. Mary. Mrudishie nyuma kidogo.
Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kilichofanyika hapa ni mamilioni ya Watanzania. Tumeona wingi wa hizi bahasha. Ina maana zote ni watoto wa mama. Kwa hiyo tubebane siku zote katika sala, tubebane katika madhaifu yetu, tuendelee kuombeana, tusimwache mama, ni mama yetu, na tuendelee kumlilia ili aendelee kutuombea kwa mwanawe Yesu Kristo. Kwa niaba ya uongozi mzima wa Radio Maria Tanzania, ninamshukuru kila mmoja ambaye amefika mahali hapa na kuacha shughuli zake za msingi, na kipekee kipekee mno tumshukuru Baba ambaye ametuongozea katika adhimisho la Ekaristi Takatifu. Yawezekana wengine hamumfahamu, anaitwa Padri Paulo Chiwangu Kongocha. Wale wanaosikiliza kipindi cha liturujia kila siku ya Jumatano saa 5 huwa anakuwa pale Radio Tumaini na sisi huwa tunajiunga naye. Lakini awali ya hapo, kama mlimsikia kanisani, kuanzia mwaka 2004 na 5 na 6 na kuendelea, kabla hajaja hapa, alikuwa akifanya hicho kipindi moja kwa moja na Radio Maria akiwa Songea. Yeye ni padri wa Jimbo Kuu Katoliki la Songea na kwa sasa yuko katika idara ya liturujia katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania akisimamia masuala mazima ya liturujia pale TEC. Kwa hiyo siku zote mkisikiliza kipindi, tukisikia Baba Paul Chiwangu Kongocha anatufundisha kuhusiana na liturujia yetu, ndiye huyu hapa. Baba, tunakushukuru sana, tunasema asante sana.
Haya, asante.
Basi nikukaribishe ili tumalize tukio letu.
Asante, nirudie tena kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa maongozi yake, na nimshukuru huyu dada kiongozi wa Radio Maria hapa kwa kunialika, na mimi nawashukuruni ninyi kwa kuja na kusali. Misa Takatifu ndiyo tendo kubwa na takatifu sana la kumwabudu Mungu kwetu sisi wa Kristo. Tunamwabudu Mungu Baba, na kuanzia mageuzo tunamwabudu pia Yesu Kristo katika sakramenti ya Ekaristi. Bwana awe nanyi.
Na awe
Rohoni mwako. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani. Tumshukuru Mungu. Asanteni, asanteni, asanteni sana. Haya.
Tunawashukuru vijana kwa moyo wenu wa kujitolea katika tendo hilo. Linaumiza joto, lakini basi tunawashukuruni kwa kujitolea. Asanteni sana. Asante. Haya.